Ndugu zangu, jana nimeona kuna hicho kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambacho nimeingia nimekutana nacho kwamba kuna huyo rais wa wapi huko ambaye anahutubia kwenye wizara yake, amekuta nyuma mlinzi kadondoka. Yaani mlinzi kadondoka. Ndo pale ambapo inatakiwa mjifunze binadamu kwamba haitakiwi kusema nina walinzi. Mlinzi peke yako kwenye maisha yako ambaye inatakiwa umuheshimu ni Mungu peke yake. Umenielewa? Yaani Mungu ndio anatakiwa aheshimiwe, haheshimiwe kwenye maisha yako. Lakini ukisema kwamba eti binadamu sisi, kwamba eti mifumo anakulinda au nani anakulinda, unakuwa unakosea, kwa sababu maisha tunayoishi Mungu peke yake ndo aliyepanga siku ya kufa na Mungu peke yake ndo aliyepanga miaka yako ya kuishi duniani. Kwa hiyo ukijifanya kwamba wewe eti kwamba wewe ndo umefika dunia ni yako, unatesa, unasumbua. Umenielewa? Jamani, walikuwepo watu wenye fedha wakajamba, wakajambika, wakainuka, wakainuka, lakini leo wameenda, wamekufa. Kwa hiyo kila mmoja aheshimiwe kwenye upande wake, na ndio maana ninapenda kuongea kitu kimoja kwamba yani inatakiwa mheshimu kila mmoja kwenye sekta yake ambayo inatakiwa aheshimiwe. Umenielewa? Kwa sababu haya maisha hatujui tunaishi muda gani, tutakufa muda gani, tutaondoka muda gani, tunaishi tu. Kwa hiyo tujifunze kuheshimu kila mmoja. Hawa walinzi tunaosema eti walinzi waliotuzunguka sijui nani nani nani, hamna walinzi kwenye hii dunia. Mlinzi ni Mungu. Umenielewa? Na ukishaamua kwamba unakufa, yani siku zako zimekaribia kuingia mbinguni au siku zako zimekaribia kwenda peponi, ni utaenda peponi. Umenielewa? Kwa hiyo hayo ndo maisha ambayo yapo, na tumuogope Mungu, tumuombe Mungu atupe roho za ujasiri na za ustaarabu na kuishi vizuri na wenzetu tunaoishi nao kwenye maisha yetu, kwa sababu ukiishi vizuri, ukiwa ni mtu ambaye uko poa poa, sio mtu mwenye mambo mengi. Na kuna hizi wengine labda unakuta mtu anajiamini, yaani unakuta mtu anakutupia hadi matope kujifanya yeye kamaliza dunia nzima, yaani mtu anakujiambia, anaona kama yeye nani nzima. Ndio mfano kama huo, Mungu anatoa mifano. Haya, kwenye hotuba rais anahutubia, lakini mlinzi kadondoka. Ni binadamu, ni binadamu kama wewe, umenielewa? Lakini tunatofautiana vyeo na kazi, lakini kila mmoja anatakiwa aheshimu kitu cha mwenzake kwa upande wake, umenielewa? Sote ni binadamu na duniani tunapita na hamna atakayeishi milele. Jamba pumua upumuavyo, lakini kila mmoja ataionja mauti na kila mmoja ataenda chini. Udharau uwe na kebei uwe ni yani, kila mmoja ataionja mauti. Hayo ndo maisha. Kwa hiyo usidharau kila mmoja, mheshimu kila mmoja kwenye maisha yako. Ishi vile unavyotakiwa kuishi, ishi maisha yako. Vijana wengi mmekuwa mkifeki sana maisha sasa hivi. Mungu awasaidie jamani. Pia usisahau kubonyeza kitufe chekundu kusubscribe. Subscribe. Umenielewa? Pia comment, tushare, tuongee. Jamani, ninawapenda sana mifumo. Tutakutana kesho. Thank you so much guys.